Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Nabii wa Bwana Komando Mashimo, na ukipenda kuniita niite mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Nina jambo moja la msingi, ninataka kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Jana nimepata simu mbalimbali kutoka kwa waandishi wa habari, viongozi wa dini na watu wengi tu juu ya klipu inayotembea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inadhaniwa kuwa ya Amber Rutty pamoja na Saidi. Inadhaniwa. Sasa baada wengine akanitumia zile klipu, wamenitumia, kaziangalia na nikaziona. Naomba niseme hizo klipu ukiangalia hazihusiani na Saidi wala na Amber Rutty. Kwa nini? Saidi mikono yake hii ana tattoo. Maneno vizuri. Natoka mwanzo niliwaeleza kwamba ninaona kuna tatizo litatokea mbele yenu. Maneno niliwaeleza niliwaeleza Amber Rutty, nikamwambia na Saidi. Ili sasa tutoe mambo haya, hebu tuweke nini? Hebu wekeni alama kwenye mikono yenu. Ndio sasa akafanyaje? Akaweka tattoo. Naelewa? Kwamba ili ningesema kwamba kuna jambo ambalo mimi niliona kwenye maono ya unabii kwamba pamoja na kesi zote ambazo wanazoshtakiwa nazo, umeelewa vizuri? Upande wa mashtaka wanahaha kabisa namna gani ya kuweza kuwatia, yani kuweka ushahidi wa kuwatia hatiani. Mimi niseme ukweli, ninamwamini Mungu wangu aliye hai, maana ile clip hatuwezi kuihesabu kwamba ni klipu ya Amber Rutty na Saidi ambayo ndio ile. Saidi ana tattoo kwenye mikono yake, ana tattoo kwenye mikono yake. Na saizi kuna mambo ambayo ameshajitokeza mengi tu. Siku hizi kuna watu wataalamu wa kuedit picha mbalimbali, video, tumeona wakifanya matukio mbalimbali. Lakini mimi ninahitaji niwaombe au niwatake TCRA, niwaombe au niwatake TCRA wanipigie watu waliosambaza zile picha, zile video, niwatajie. Nitawapa maelekezo ya waliosambaza zile video ili waseme hizo video ni za nani, wamezitoa wapi na wamezisambaza kwa madhumuni gani. Unajua sasa, kumbuka kuna watu wawili ambao walishtakiwa mahakamani kwa kesi zinazofanana, lakini niseme ukweli, msilazimishe watu waonekane kwamba wana hatia, kwamba wana tabia mbaya. Hatuwezi kuweka mambo ya kale yakubalike mwaka huu, hatuwezi. Kwa hiyo niseme tu ukweli, ilikuwa Amber Rutty na Saidi wawepo hapa, lakini Amber Rutty hali yake imebadilika. Umeelewa? Imebadilika, kwa hiyo hajisikii vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwanza ameshangaa hawa watu wanatafutia nini? Ukiangalia nywele alizonazo yule bwana Saidi, ana nywele ndefu kubwa tu kama afu anazo, lakini zile ukiangalia ni nywele ndogo. Alafu kuna Watanzania wachache wenye akili mbovu ndio wameshipalia matusi mengi. Narudia tena, waliosambaza ile video, mimi nina vielezo vya ukweli. Kwa kama upande wa walalamikaji kama hawajahusika Na kipile kuirudisha mtandaoni, kama wanitafute niwape maelekezo, niwape, niwasaidie kuwapa udhibitisho au kielelezo cha mtu au cha watu waliosambaza zile video, wanitafute mimi kwa mujibu wa sheria za kipolisi. Umeelewa vizuri? Mimi kwa kuwa ni mwananchi, ni Mtanzania, bado ninaruhusiwa kuisaidia polisi kufanya uchunguzi au polisi kutimiza, umeelewa vizuri, kukamilisha upelelezi. Niko tayari kuwasaidia. Umeelewa? Niko tayari kuwasaidia. Nitawapa baadhi ya vitu ambavyo nilicho nacho au nilivyo navyo vinavyohusika moja kwa moja na wasambazaji wa zile video kwenye mtandao wa kijamii. Mimi mchungaji Komando Mashimo nitawasaidia, sababu ni wajibu wangu mimi kwa kuwa ni Mtanzania mzalendo na ni mtumishi wa Mungu kusaidia serikali yangu, taasisi yote ya serikali inayohitaji kutimiliza mambo ya kiuchunguzi. Kwa TCRA mnaohusika mambo ya mtandao, narudia tena, niko tayari kuwasaidia ili watu wanaosambaza hizo video umeelewa vizuri, kuwatajia, kuwapa vielezo ambavyo wanahusika moja kwa moja kulingana na jinsi Mungu wangu anavyonifunulia na kunionyesha. Na nawaambia tena, mnaosambaza hizo video haziwezi kusababisha Amber Rutty, Saidi wakafungwa. Nasema tena, I'm a prophet. Ninazungumza kwa jicho la kinabii. Pana Mungu alishanionyesha toka muda. Na ndio maana kama mnakumbuka tarehe 23 nilivyotoka gerezani kwa Madam Wema, niliwaambia kwamba iwe isiwe, Wema atashinda ile shauri lake, Amber Rutty atashinda shauri lake lote, umeelewa vizuri, na mahakamani yote atatolewa. Na niliongea mbele yenu waandishi wa habari siku ya tarehe 23 Jumapili ya mwezi wa 6. Niliongea mbele yenu, ninazungumza mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana anasema na mimi. Kwa kama sasa, kwa sababu labda fulani ameshinda, fulani ameachiwa, sasa mnataka kuwakamata hawa, mmepotea njia. I'm a prophet. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Umeelewa vizuri? Maombi yanaendelea ya kuzipiga kesi. Mungu amenipa fimbo ya kuchapa kila kesi ambazo zipo kinyume, ambazo kweli kuna baadhi yasiokuwa wema
wamekusudia labda kuharibia maisha yao. Kwa hiyo nasema tena, Saidi mikono yake ina tattoo. Ina nini? Ina tattoo.
Umeelewa? Afu kichwani
ana afro.
Alio kwenye picha ile pale, kwenye picha ukiangalia sio nywele zile sio afro, na kwenye mikono hana tattoo. Kwa tujiulize, ile video ni ya mwaka gani na ya nani na nani amepost na kwa lengo lipi? Unajua Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Umeelewa? Na watu wanasema sasa mchungaji utawasaidia tena, iko hivi. Biblia inaniambia kwamba samehe 7 mara 70. Hata kama ingekuwa amehusika, siwezi kuacha kuwasaidia. Siwezi kuacha kuwasaidia. Ila nyinyi ambao mnajiona ni wema, ni watakatifu, poleni sana na Mungu awasaidie. Nyinyi ambao mnajiona ni watakatifu, poleni sana na Mungu awasaidie. Lakini nasema kwamba fanyeni mfanyavyo, fanyeni mitego yenu, fanyeni kulazimisha kupata mashahidi, kupata ushahidi kwa namna moja au nyingine. Sikiliza, I'm a prophet. Mungu amesema na mimi na nimetoa tamko la kinabii, nitawacharaza bakola za kiroho kila yeyote anayefosi kulazimisha mambo yasiyokuwa.
Narudia tena, nitawacharaza bakola za kiroho yeyote anayelazimisha.
Nazungumza tena, mambo mnayofanya ni aibu. Kwa TCRA ni waombe munipigie simu TCRA, namba yangu nawatajia kabisa, ili niwasaidie kutimiza majukumu yenu na kuwabaini wanaosambaza hizo picha za ngono kwenye mitandao. Namba yangu ya simu 0655 2237 99, 0655 2237 99. Nimetaja kwa sababu mimi mwenyewe naingia front, maana Mungu ninayemtumikia ameshanionyesha wanaofanya mtandao hiyo, wanaotuma hizo, Mungu ameshanionyesha. Kwa kuwa Mungu ameshanionyesha, ninachokifanya ni kitu hiki, ni kitu kimoja, nitaingia front mimi mwenyewe, nitaingia front mimi mwenyewe. Kwa hiyo wizara husika, niko tayari kuwasaidia kama kweli mnataka mkomeshe haya mambo ya mitandao kuposti video za ngono, naomba mnipigie simu, nitawasaidia kwa 100%. Umeelewa? Lazima tuwapate hawa wametuma klipu hizi, wamezitoa wapi na kwa nini wametuma? Na serikali yetu hahitaji, inazuia kabisa kuposti mambo ya ngono. Kwa hiyo nimesimama, mimi ni baba, ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, niko tayari kusimama kwa ajili yenu kuwasaidia. Na yeyote anayehusika na utumaji wa video za ngono kwenye mtandao wote, nasema tena, kama ni serikali nitaisaidia, kama ni taasisi yote nitaisaidia. Mkihitaji msaada wangu nitawasaidia, na kama kweli mnataka kukomesha, naomba mnishirikishe binafsi, nitaingia front kuwasaidia, sababu kuna watu najua sana tafikiriaje. Mimi kuwa mchungaji bado na elimu ya kimungu na uzoefu wa kimungu, umeelewa, wa kubaini mambo kama hayo. Kwa niko tayari kuwasaidia, lakini ile video inayotambaa Saidi ana tattoo kwenye mikono, umeelewa? Usikize watu wana edit video, na kama mlisubiri kwamba nitoe tamko lolote sila kwa shuma mabinti kumsu Amber Rutty na Saidi, mmeshanoa hapo, mmekula wachuya, hamwezi fanikiwa. Umeelewa? Mungu ni wa wote wenye mwili, ni mwingi wa rehema. Mungu ni wa msamaha, msiwahukumu. Achieni mahakama ifanye kazi yake na sio nyinyi. Kama kuna swali karibuni. Mwandishi mwenye swali karibu.
Ruti hajisikii vizuri. Umeelewa vizuri? Nimewaacha wamekwenda pale hospitali kwa ajili ya matibabu. Umeelewa? Alafu mjue pia Saidi oga na pressure, si ndio? Kwa jambo ambalo lilotokea ambalo linamshtumu Saidi na Amber Rutty limewaharibu akili kisaikolojia. Umeelewa vizuri? Kwa jambo la msingi wameenda kupata matibabu. Umenipata vizuri? Sababu jambo limewashtua sana. Sababu ukiangalia kwa vinavyosema ni vitu tofauti. Sababu Saidi mikono yake ana tattoo. Ile mikono yake na pale hana tattoo. Umeelewa vizuri? Saidi ana afro kichwani. Kwenye hilo tukio pale hamna ana afro. Kwa lazima tujue kwamba kuna watu ambao si watu wazuri, au kuna watu ambao labda wamekosa kupata vielezo fulani vya kuwasaidia kwa mambo yao, wameamua kurudisha klipu ambazo kama hizi kuzitengeneza ili wazisambaze kwa ajili ya kujaribu kutafuta vielezo vya kuwasababisha kwa labda iwe sehemu ya utetezi wao. Hiyo pia inawezekana pia. Hiyo inafanyaje? Pia inawezekana. Sababu ilikuwa ni ajabu kama kesi zote mbili wakifeli, umeelewa vizuri, Watanzania watawaelewaje? Umeelewa vizuri? Kwa hizi ni plan tu ambazo zinafanyika. Ni nini? Ni plan. Lakini sitaki kusema mambo moja kwa moja sababu ninajua nini kinachoendelea. Umeelewa vizuri? Hakuna jambo ambalo linaloendelea juu ya watoto hawa wote ambao naombea, nizuri jua. Hakuna jambo ambalo linaloendelea juu ya watoto wote ambao naombea mimi, nizuri jua. Sababu wote hawa nina connect nao katika ulimwengu wa roho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lolote wanaofanyiwa, wanaowaziwa, mimi nalijua. Na mimi waambia mapema, Waulizeni, nafikiri Ijumanne wanaweza wakazungumza na vyombo vya habari. Mela Ijumanne Amber Rutty, Saidi wanaweza wakazungumza na vyombo vya habari vyote.
Hapo hapo ofisini.
Umeelewa vizuri? Ijumaa ngapi? Ijumanne. Lakini sasa nataka niwaambie ukweli, kila jambo niko nawaeleza ukweli kwamba ndugu zangu, Mungu ameonyesha kuna plani 1, 2, 3 inakuja kwa ajili yenu. Mnapata vizuri? Sasa lakini sasa ukisimama kuongea mambo kama hivi ukweli, unaambia mchungaji anatafuta kiki. Nani mwenye uwezo wa kunipa kiki mimi? Hakuna. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana hata unabii unatokea. Umeelewa? Mimi sio mtumishi wa njaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo narudia tena, hizo ni plan wanazotengenezewa. Kuna watu wanafanya plan. Ndio maana nikatoa angalizo na nikaomba TCRA inayohusika mambo kama haya mtandao, mambo kama haya, inipigie simu ili niwasaidie kiuchunguzi. Umeelewa vizuri? Sababu mimi Mungu ameshanionyesha wahusika waliosambaza, Mungu ameshanionyesha. Sasa wasipuuzie eti kwa sababu mambo ya kiroho, wanitafute nitawasaidia. Na sheria inaruhusiwa. Maneno inaruhusiwa. Kwa hiyo niwaombe, niko tayari kuwasaidia kama kweli mnataka muwe mfanyeje, kama kweli mnataka mkomeshe mambo haya na kuwabaini watu ambao wanaosambaza hizi video mtandaoni, maneno mbalimbali za ngono hizi, basi narudia tena, naomba mnipigie, nitawasaidia kama kweli, na kama kweli wamuhusiki kuwatengeneza upendo wa watoto ili mwatafutie vigezo vya kuwashtaki au kuwafunga. Kama muhusiki hizi clip kusambaza, nipigieni simu, nitawasaidia. Ni hicho tu.